Diamond Platnumz ametease kionjo cha ngoma yake mpya ambayo bado haijatoka. Sasa ukipita kwenye Insta story ya Diamond Platnumz utakutana na kionjo cha ngoma hii ambayo ukisikiliza tu kwa masikio ya kawaida kwa haraka utasema hii ni bonge moja la ngoma. Ngoma hiyo ni hii hapa.
I say, wetin I do today? Wapi zinachomwa crate? Wetin I do today? Wapi tuna celebrate?
Wetin I do today?
Aya, aya, aya.
Wapi zinachomwa crate? Wetin I do today? Wapi na celebrate?
Hebu ngoja kwanza kwanza, Bwana asifiwe.
Haleluya, Happy New Year.
Tulouona mwaka kula pombe mpaka upande juu ya meza ucheze, eta misosi jiachie, maisha yenyewe wanga ni wengi na tuenjoy kesho.
Chezea juu, kula, kula,
It's a holiday mama,
yani holiday.
nini?
It's a holiday.
Aya,
Yani holiday.
holiday. Aya, mama, mama. Oh, oh, oh.
Ukisikiliza vizuri utaona kwamba hii ni moja kati ya ngoma kali kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu mara zote Diamond Platnumz mara nyingi akifanya kazi na S2kizzy na kuwa moja kati ya kazi kali. Sasa mashabiki wa Diamond Platnumz wanaweza kujiandaa kupokea kitu kipya kutoka kwa Diamond Platnumz, japo bado hajatangaza na achiwa lini, lakini ni ngoma ambayo inaonyeshwa hivi karibuni inaweza ikaachiwa, kwa sababu tayari ameanza kusikilizisha vionjo kama hivyo. Kwa hiyo inaonyesha kuna sura yoyote ambayo ngoma hii inaweza ikaachiwa siku yoyote kuanzia sasa hivi, kwa sababu ameshaanza kuitease ngoma, anasikilizisha watu kionjo cha ngoma hiyo, bonge moja la ngoma, ngoma kali. Sasa una maoni gani kuhusiana na ngoma hii mpya kutoka kwa Diamond Platnumz ambayo imetengenezwa na mtayarishaji wa muziki S2kizzy, mmoja kati ya maproducer ambao wanafanya kazi na Diamond Platnumz na kazi ambazo wanafanya zinakuwa ni bora sana. Ukiangalia hit song ya Diamond Platnumz kwa Masava, S2kizzy amehusika na mambo mengine na ngoma kali kali ambazo Diamond Platnumz ameziachia hivi karibuni. Lakini kuachana na Diamond Platnumz, wasanii tu wengi wa Bongo Flava ambao walifanya ngoma kali, S2kizzy amehusika. Kwa hiyo tusubirie tuone kile ambacho Diamond Platnumz atakuja kutuletea kwa mara hii baada ya Komasava kuachiwa, lakini pia na kushirikishwa kwenye ngoma ya Juma Jux ambayo ni ya Ololufemi. Sasa tutarajie kupokea ngoma kutoka kwa Diamond Platnumz ambayo kionjo chake amesikilizisha kupitia Insta story yake ambapo ameposti. So una maoni gani kuhusiana na ngoma ya Diamond Platnumz hii ambayo bado hajaachia, na unatarajia kukutana na kitu cha aina gani kutoka kwa Diamond Platnumz, kama mpenzi wa muziki wa Bongo Flava lakini pia mpenzi wa muziki mzuri?